Hapa na pale imepelekea tumeshinda kulinda magoli zetu mbili, mtani kasawazisha, tumetoa sare. Kwa hiyo nipende kuambia sisi tunasema fresh, tumecheza mchezo mzuri, tunaonyesha kwamba Simba hii ni Simba ambayo iko sawa. Tunataka kuchukua ubingwa wa Muungano. Leo pia tumeonyesha performance nzuri, tunasema kwamba tunamshukuru Mungu. Ile Simba ya kutia mashaka kwamba ukikutana na Yanga lazima ufungwe, sisi tushavuka huko tayari. Tuna Simba ambayo tunamuona leo Yanga anasherehekea sare.
Dabi ya Kariakoo ya tatu imechezwa na refa wa kigeni.
Yeah.
Unaonaje wa refa wa kigeni?
Mimi nasema kama unaona utofauti katika dabi tatu mfululizo. Dabi ya kwanza tuliocheza mechi ya Yanga ya awali tuliocheza Zanzibar, uliona ni game ambayo Simba ilikuwa inatakiwa ashinde. Maamuzi mabaya ya waamuzi wetu yalipelekea sisi kukosa ushindi. Lakini dabi ya juzi tumemwona mwamuzi kutoka Kenya na dabi ya leo tumeona waamuzi kutoka Morocco. Tunaona kabisa kumbe mpira wa Tanzania ukichezeshwa na waamuzi ambao hawana makando kando, basi mpira wa halali unaonekana.
Bigi ulitangulia kwa magoli 2-1. Yanga amechomoa. Gap la alama 5 wanabakia pale pale.
Sahihi.
Mnaiona wapi safari ya ubingwa?
Safari ya ubingwa ipo, lakini ndani yake bado naweza nikasema ni ngumu kutokana na ligi inakwenda katika kumalizika, na pia pointi 5 katika ligi ni nyingi, na ukizingatia hatuna tena mechi ya kukutana na Yanga, lakini hatuwezi kukata tamaa kwa ajili ya hizo. Sisi tutapambana kivyetu, tutashinda game zetu zilizobaki, na yeye kama itatokea atashinda game zake zote atakuwa bingwa, na kama ikitokea atateleza, tunaamini kabisa lolote linaweza kutokea. Lakini sisi tunachofurahi kama mashabiki wa Simba, ilikuwa ni mbaya zaidi pale kila msimu unapoisha umefungwa na Yanga mechi zote. Kila kombe unaokutana na Yanga lazima ufungwe. Tumekutana na Yanga juzi katika kombe la Muungano finali, tumemfunga, tumechukua kombe. Leo hii tumecheza mpira mzuri, Yanga tunasema amepata sare. Sisi tumetoka 2-2, ila Yanga leo anasema amepata sare.